Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo ndani ya Kabumbu TZ katika uga mpana wa uchambuzi wa habari za michezo kitaifa. Jina langu naitwa Frank Charles Kibebe, mchambuzi wangu ni Imani Kevin Mbaga. Tuko hapa kukuhabarisha mengi ya kimichezo. Nikukumbushe tu kwamba weekend hii ligi ya Vodacom Tanzania bara inarejea Jumamosi na Jumapili, michezo itakayochezwa. Yanga walikuwa wakicheza na Azam hii siku ya Jumamosi, wakati Mbeya City wao watawakaribisha Ruvu Shooting siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Mchezo mwingine itakuwa ni tarehe 2 Aprili mwaka 2017 ambapo Kagera Sugar watawakaribisha Simba, huku African Lyon wakiwakaribisha Mwadui. Mchezo mwingine itakuwa kati ya Prisons hawa wajelajela walikuwa wakicheza na Mtibwa Sugar. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Mwadui na JKT Ruvu, wakati Majimaji wakiwakaribisha Toto Africans. Mradhi hapa nimeona ratiba haiko vizuri sana, Mwadui imeingia mara mbili hapa. Lakini tutazame sasa mchezo ambao utawakutanisha Yanga na Azam Mbaga Jumamosi.
Ni mchezo mgumu sana kwa sababu ya watu wanakuwa mapumziko, watu kwa bila shaka wengine walikuwa kwenye timu za taifa, wengine hawakuwepo huko, lakini naweza nikasema kwamba ni mchezo mgumu kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe.
Kwanza kumekuwa na mapumziko, wachezaji wamepumzika, wanarudi tena kwenye ligi kuu.
Kwanza upinzani ambao umekuja kuibuka katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita, Yanga na Azam wamekuwa wakionekana kama wana namna fulani ya upinzani hivi, na hasa ndani ya dimba. Lakini pili nafikiri ni mgumu kwa sababu Azam wanataka kuweka heshima, Yanga wanataka kupigania ubingwa, na moja kati ya kikwazo kikubwa kabisa cha Yanga kuchukua ubingwa ni Azam FC kutokana na aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata.
Ubingwa. Kwa haya matokeo yanaweza akawa mwamuzi bora kwa Yanga kwenye mbio za ubingwa.
Ya, bila shaka, kwa sababu ikitokea Azam hana cha kupoteza, lakini kitu kikubwa anachokitaka Azam ni kutengeneza heshima yake, kwa sababu amekuwa akionekana kama vile kiboko ya vigogo katika miaka ya karibuni.
Azam yeye ana cha kupoteza
Kama unavyofahamu alivyofanya Zanzibar, amezifunga timu zote mbili kubwa na akapata sifa kubwa sana.
kabisa.
Tayari kwenye ligi kuu ameshaifunga Simba na sasa hivi anataka kufikiria namna ya kuifunga Yanga ili kuweza kutengeneza ile hali ya muonekano wake yeye binafsi kama Azam, kwamba ni timu ambayo inataka kujipenyeza katikati ya hawa wakubwa wawili. Na unafahamu katika kipindi cha miaka minne amekuwa akienda na mmoja kati ya hawa wakubwa kwenye michuano ya kimataifa, hajawahi kukosa. Na kwa hiyo safari hii bado yupo kwenye kombe la shirikisho, na inawezekana kwamba anatafuta namna ya kwenda na mmoja katika michuano ya kimataifa katika msimu ujao. Lakini katika msimu huu bila shaka naweza nikasema mechi hii ni ngumu, na Azam na Yanga wamekuwa wakitoa sare michezo yao mingi sana wanayokutana, lakini pia Azam anaongoza kwa kumfunga Yanga katika michezo mingi wanapokutana pia. Kwa hiyo bila shaka hili litakuwa ni moja kati ya kikwazo kikubwa cha Yanga kwenda kuchukua ubingwa.
Kama Yanga atashinda, mazingira gani yatakuwepo kwenye mbio za ubingwa?
Kama Yanga atashinda nafikiri mazingira yatakuwa magumu kweli, hasa kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba wanaitegemea zaidi mechi hii ili kuweza kuitumia Azam kumsimamisha Yanga, angalau atoke sare, lakini hasa hasa Simba wangetamani Yanga afungwe ili yeye asiwe na pressure kubwa anapokwenda kucheza kanda ya Ziwa, kwa sababu unafahamu katika michezo mitatu anayocheza kanda ya Ziwa inawezekana akashinda mmoja akatoka sare michezo miwili. Kama Yanga anapoteza mchezo wake na Azam, hata kama akitoka sare michezo miwili kanda ya Ziwa, Simba atakuwa yuko kwenye safe side. Kwa hiyo ikitokea Yanga akishinda anampa pressure kubwa sana Simba, kwa sababu Yanga akishinda, Simba akitoka sare, manake tayari wanakwenda ku level point, na kwenye mechi ambazo Yanga amebakiza zilizoko mbele yake hakuna mechi inaonekana kuwa na ugumu mkubwa sana ukilinganisha na mechi hii anayocheza na Azam.
Na mtazamaji huyo ni Imani Kevin Mbaga, mimi ikiwa ni Frank Charles Kibebe. Tunatazama baada ya mapumziko kadhaa kupisha michuano ya kimataifa. Ligi ya Vodacom Tanzania bara inarejea. Simba wao walikuwa wakicheza na Kagera Sugar. Simba hivi sasa amehamia kanda ya Ziwa kule, ana Kagera Sugar, akitoka hapa na mechi nyingine pia za kanda ya Ziwa kuhitimisha mzunguko kule kanda ya Ziwa.
Yeah.
Kagera Sugar na Simba.
Ni mechi ambayo ni ngumu kidogo kuitabiri. Unaweza ukasema mechi ngumu ikaja kugeuka kuwa mechi rahisi.
Na nimemsikia Mecky Maxime, nimemsikia Juma Kaseja, nimemsikia Edward Christopher, wachezaji wanaonekana wamekamia kumzuia Simba. Sasa sijui hiki kitu kinaweza kikatokea.
Ni swala la kusubiri zaidi na kuona, hasa kwa sababu Kagera Sugar amekuwa akifanya makosa mengi sana ya kiufundi, na makosa hayo kama watayarudia tena kwenye mchezo watakapocheza na Simba wanaweza wakaadhibiwa vibaya sana. Huwa hawajui wanacheza na nani Na wafanye nini wanapocheza na huyo ambaye wanacheza naye. Walicheza na Yanga wakafanya makosa mengi sana, wakafungwa magoli 5 pale pale Kaitaba, na ilisababisha wakasimamisha baadhi ya wachezaji wao, lakini yalikuwa mengi, yalikuwa yanaonekana ni makosa makubwa ya kiufundi. Na sasa Simba kwa namna wanavyocheza, na mbaya zaidi ni kwamba wanakwenda kucheza kwenye uwanja ambao ni mzuri sana, uwanja unaoruhusu Simba kuucheza mchezo wao. Ule ni uwanja unaoruhusu Simba kupiga pasi zao vizuri sana, kupiga penetration pass, wanaweza kukimbia, wanaweza kukaa kwenye nafasi. Sasa kwa namna ambavyo Simba wanacheza hivi sasa, ukiangalia kiwango cha wachezaji wao waliokuwa kwenye timu ya taifa, kiwango chao walichokucheza kabla ya kwenda mapumziko, bado ninaona Kagera Sugar wakiwa na kazi ngumu zaidi. Kwa hiyo kuwazuia Simba.
Kuwazuia Simba.
Kwa hiyo wao ndio watakuwa wanakimbizwa zaidi kuliko Simba tunavyotegemea kwamba wanaweza kukimbizwa na Kagera Sugar. Kwa hiyo kitakachotegemeana ni namna ambavyo Mecky Maxime ataamua kuingia kwenye mchezo huu, ataingia kwa mtindo wa aina gani. Kwangu mimi, kama ataingia kwa ajili ya kujilinda kwa muda mrefu na kutumia mashambulizi ya kushtukiza kwa nidhamu ya ukabaji, basi wanaweza wakatoka na matokeo mazuri, kwa sababu kama Simba ukiwafanyia counter attack, wanaonekana kwamba ni rahisi zaidi kuwafunga kwenye counter attack kwa sababu ya mfumo ambao wanautumia kucheza.
Mfumo. Okay. Kuna mtu anasema kwamba kama Simba akiibuka na ushindi michezo ile ya kanda ya ziwa yote, basi tayari anakuwa bingwa.
Anakuwa bingwa. Ya, na mimi nakubaliana na hilo moja kwa moja, kwa sababu ndo mechi ngumu ambazo zinaonekana zinaweza zikamsimamisha yeye, ziko kwenye kanda ya Ziwa.
Haya. Mbeya City wao watakuwa wakicheza na Ruvu Shooting. Kwa haraka kabla tujamaliza mchezo huu.
Ninaona ni mchezo ambao tutashuhudia mchezo mzuri. Ruvu Shooting wanaposesi sana mpira, wanauchezea mpira, lakini pia Mbeya City wao wanaonekana kuchezea mpira. Kwa hiyo zinaingia timu ambazo naziona ziko nguvu sawa, hatuwezi kutegemea matokeo ya kushtua sana. Kwa hiyo matokeo ya sare yatakuwa ni fair kwa mchezo huo.
Pia mpaka naona swala la uwanja wa Simba, nyasi za bandia hizi leo limezungumzwa sana, yani wadau wameshtuka kuhusiana na taarifa hizi. Sio
Naam, nafikiri ni swala ambalo limeshtua, lakini tayari Simba walishatolea maelezo kabla, ambako Hans Poppe aliweza kutoa maelezo kwamba ni kweli kwamba wanadaiwa, na wao walisema kwamba ilikuwa ni swala la vipaumbele. Wao waliamua kuweka kipaumbele chao kuchukua ubingwa, kwa hiyo fedha na uwekezaji mkubwa wakaweka kwenye swala la kuchukua ubingwa.
wameacha. Okay.
Swala la kiwanja litakuja baadaye.
Sasa zikipigwa bei tena si ni balaa jingine.
Nafikiri nayo itakuwa ni balaa jingine, tunasubiri tusikie, lakini nimeona kidogo ni kama vile wanahangaika hivi sasa kupata fedha kwa ajili ya kuzitoa.
Hata Geoffrey Nyangi Kaburu wakati tunazungumza naye amesema wako wanapambana mpaka hivi sasa.
Bila shaka.
Mtazamaji, nikushukuru sana kuwa sambamba nasi katika uchambuzi habari za michezo kitaifa, na tumetazama ujio tena wa ligi ya Vodacom Tanzania bara baada ya mapumziko mafupi kupisha mechi za michezo ya kimataifa kwa timu za taifa. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe, mchambuzi wangu alikuwa Iman Kevin Mbaga, mzee wa tetesi za michezo ndio anafuatia hivi sasa Rahim Viane kukuhabarisha mengi ya kimichezo. Asante.
Asante sana Bwana Frank Charles Gibebe kutoka Studio 1, ukiwa sambamba kabisa na mchambuzi wetu wa kitaifa na kimataifa Imani Kevin Mbaga. Mimi niko Studio 2 tayari kabisa kwa ajili ya kuwaletea watazamaji wetu wa Kabumbu TZ habari na tetesi za kimataifa. Niwashukuru kwa uchambuzi wenu safi kabisa na nawatakia kila la heri Simba, Yanga, Azam, Mbeya City pamoja na JKT Ruvu. Maandalizi mema kabisa kwa ajili ya kutuletea burudani namba moja Tanzania ya mpira wa miguu wa ligi kuu Vodacom Tanzania. Na moja kwa moja tunaenda katika tetesi za kimataifa. Mtazamaji usisahau mimi ni Rahimu Ezekiel Viane. Moja kwa moja mpaka England ambapo klabu ya Chelsea imeingia katika mtanzuko wa mabishano kati ya mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo pamoja na Antonio Conte, kocha wa klabu hiyo, wakigombea au wakitupiana maneno, kila mmoja akiwa na mchezaji wake mkononi. Antonio Conte anamtaka Alvaro Morata, wakati mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo akiwa anamtaka Romelu Lukaku. Ni nini kitatokea? Mimi na wewe hatujui, tuendelee kufuatilia kwa ukaribu habari hii. Na kocha wa klabu ya Arsenal, Arsene Wenger, anaamini anaweza kuendelea kuwa katika klabu hiyo pamoja na kwamba kuna changamoto kubwa ya mashabiki kote duniani wanayomtaka kuondoka katika klabu hiyo. Anasema kwamba mashabiki yawezekana wanalishwa maneno na vyombo vya habari. Wakati huo huo, Hector Bellerin, fullback namba 2 wa timu hiyo, amefanya mazungumzo ya siri na klabu ya Barcelona ambao wanamtaka kwa udi na mvumba katika msimu ujao. Wakati huo huo, klabu ya Juventus ya ligi kuu Serie A Italia nao wanamnyemelea mchezaji huyo katika msimu ujao. Na mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ, tunaondoka sasa, tunaenda kufunga tetesi zetu kwa siku ya leo, ambapo mchezaji wa kimataifa wa Chile na klabu ya Arsenal Alexis Sanchez amesema anayo furaha kuendelea kuwepo katika klabu ya Arsenal na yuko tayari kuendelea kubaki katika jiji la London, lakini hajaweka wazi kama ataendelea kubaki katika klabu hii. Alexis Sanchez mkataba wake unaisha msimu ujao na yuko sokoni, unaweza ukasema, na klabu hiyo imesema itapanga dau kwa klabu ambayo inamtaka. Chelsea wamesema watahitaji saini ya mchezaji ambaye ni mzoefu wa ligi kama Eden Hazard ataondoka kwenda Madrid. Real Madrid wameshaweka pound milioni 100 kumchukua Eden Hazard. Antonio Conte hajafurahishwa na mbinu ambazo zinatumiwa na Real Madrid kumchukua Eden Hazard. Huo ndio mwisho wa habari na tetesi za kimataifa, na sikuachi hivi, kila siku huwa ninakuwa na kachumbari katika mpira wa miguu, na leo nitakuwa na JJ Okocha, mchezaji wa kimataifa wa Nigeria ambaye alianzia kucheza soka katika jimbo la Enugu, akicheza katika klabu ya Enugu Rangers, baadaye akaenda Ulaya kucheza Frankfurt, akaenda Fenerbahce, PSG, akaja England akacheza na klabu ya Bolton na Hull City. Sasa kuna kitu alifanya wakati anacheza ligi ya Ujerumani. Alicheza, ilikuwa ni mwaka 1991 ambapo timu yake ya Frankfurt ilikutana na Klog ambayo ilikuwa inachezewa na golikipa hatari sana duniani Oliver Kahn. Alichokifanya siku hiyo kiliweka historia ya JJ Okocha Ulaya na duniani kote. Unaweza ukatazama JJ Okocha alivyomtesa na kumchezesha mziki Oliver Kahn pamoja na mabeki wake wa nne. Hiyo ndio kachumbari kwa siku ya leo. Jiunge nami tena kwa ajili ya kachumbari zingine hapo kesho na
JJ Okocha, an exceptional footballer with a fantastic goal that we just can't get enough of.